Sasa tupitishane katika namna ya kuweka mbolea. Tunawekaje mbolea sasa katika shamba letu hili? Namna sahihi ya kuweka ili kuepusha kuunguza miche yetu. Unachopaswa kufanya, usiweke mbolea karibu sana na shina. Mfano, katika shina letu hili, hakikisha kwanza mbolea, hakikisha unaichimbia. Usiweke mbolea juu hapa. Wakulima wengi wana desturi, anakuja na mbolea yake, anamwaga hapo, anapita. Weka mbolea juu ya pembeni ya shina juu sio sahihi. Mfano ni huu, sina mbolea exactly, inaonyesha mfano wa kutumia udongo. Anaweka hapa, anaweka hapo, anaenda pale, anaweka pale, anapita. Hiyo si njia sahihi ya kuweka mbolea. Mbolea inapaswa uichimbie, uwe na mti wako, fika kama hapa, toboa shimo. Wakati huo pamemwagiwa patakuwa palaini, toboa shimo lako, chukua mbolea yako ambayo tunasema ni gramu 5 kwa hatua hii, weka, fukia, fukia. Kwa hiyo mmea huu utafyonza mbolea kutoka hapa ambapo umeiweka at least sentimita 5 kutoka kwenye shina, ama tunaweza tukasema basi utumie kidole hiki, kidole hiki. Kwa kutoka hapa mbolea iwekwe hapa namna hiyo. Ukifanya hivyo mimea yako haitaungua wala hutapata changamoto yoyote katika uwekaji